Wakati wako sasa kuzungumza na wanahabari ukiwaeleza vile ambavyo wachezaji mmejiandaa kwenda kuivaa Young African kesho.
Kiujumla tu sisi tumejiandaa vizuri, tuko poa kabisa mpaka sasa hivi, na mwalimu ana game plan yake ambayo kashatuelekeza namna gani ambavyo tunaweza kuja kucheza na Yanga, kwa sababu tunajua kabisa mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu, hivyo mwalimu katuelekeza namna gani tuweze kuja kupambana nao kwa ule ubora wao, lakini pia katuelekeza makosa yao ili tuweze kuja kuwaadhibu. Kwa hiyo tunajua mchezo utakuwa ni mgumu wa ushindani, kwa sababu tunajua Yanga ni timu nzuri na wao katika piki nzuri, lakini sisi pia vile vile tupo katika fomu nzuri. Kwa hiyo tunatarajia mchezo utakuwa ni mgumu na wa ushindani, kwa sababu kila timu inataka kupata matokeo na sisi tuna uhitaji wa matokeo zaidi wanavyohitaji wao. Kwa mimi binafsi kwa sasa hivi ni mwajiriwa wa Mbeya City na tupo ligi moja, Mbeya City iko ligi moja pamoja na Yanga. Kwa hiyo the way ambavyo mwalimu wetu sisi kawa assess Yanga ndio ambavyo the way ambavyo tutakuja kuperform katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunatarajia sisi kuja kupata matokeo na sio matokeo tu bali matokeo mazuri pia.
Swali la pili kwa nahodha.
Wakati Mbeya City wanafanya usajili, walifanya usajili kulingana na mahitaji ya timu na mwalimu alifanya usajili kulingana na filosofia yake. Kwa hiyo alipiki wachezaji ambao anaweza kaona kabisa kwamba hawa wanaweza kaja wakafaa katika mfumo wake. Kwa hiyo sisi tukiwa kama seniors tuna mchanganyiko na vijana ambao ni upcoming. Kuna vitu ambavyo huwa tunaongea nao na kuelekeza kutokana na situation ya game, lakini pia kuelekea mchezo wetu wa kesho kisaikolojia sisi tupo vizuri, na sisi kama senior players tumekaa tumezungumza, kwa sababu tuna uhitaji sana na pointi tatu za kesho. Kwa hiyo sisi tuko imara, tuko poa kabisa, na naendelea tu kuwahimiza kama mwalimu alivyosema, mashabiki wa Mbeya waje kusupport na wote walioko Dar es Salaam waje kusupport ambao wanaipenda timu ya Mbeya City kwa sababu ni timu ambayo inawakilisha jiji la Mbeya. City ya sasa hivi inatoa burudani na at the end of time katika dakika 90 lazima uondoke na furaha ya pointi tatu. Kwa hiyo kuhusu hilo tu nikuhakikishie utapata burudani na utapata matokeo ya pointi tatu. Kabla hatukuanza ligi tulikuwa na mkakati wetu. Umeona awali tulikuwa na mkakati kuhusu FA, lakini kwa bahati mbaya tulipanga FA tuweze kufika angalau hata nusu finali, lakini tuliweza kutolewa mapema kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nguvu, akili na kila kitu cha kwetu tulihamishia katika ligi kuu. Umeona? Kwa hiyo kadri tunavyozidi kwenda juu, kama sasa hivi tuko nafasi ya tatu, ndio mzigo mkubwa zaidi unazidi kuwa juu yetu. Umeona, kuhakikisha tuna maintain position tuliyopo na tuweze kuongeza pointi nyingi zaidi ili at the end of time tuweze kufikia yale malengo ambayo sisi kama klabu na sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tulijiwekea awali. Kwa hiyo pressure lazima iwepo kwa sababu tunataka kuendelea kuwa bora zaidi na zaidi, na tunataka tuendelee kuthibitisha ubora wetu kwa mwaka huu kwamba tuko vizuri na kile ambacho tumekiplani tunaenda kukitimiza katika this season.